Siku ya leo imetufikia taarifa njema kuhusiana na Tundu Antipas Lissu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini vile vile mgombea urais ambaye alichuana na Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba mwaka 2020, ambako Chama cha Mapinduzi kiliingia madarakani na hatimaye mwezi wa 11 Tundu Antipas Lissu aliamua kutimkia Ubelgiji kwa ajili ya matibabu kama ambavyo alizungumza. Aidha, kwa upande mwingine, Tundu Lissu alilalamika kwamba masuala ya usalama ndio ambayo yanamfanya kutimkia Ubelgiji, lakini awali wakati wa kampeni alizungumzia pia swala la yeye kwenda kuchekiwa afya yake, ambako pia siku ya juzi tulikuripotia taarifa kuhusiana na upasuaji kwa mara nyingine ambayo amefanyiwa. Lakini siku ya jana kuna taarifa ambazo zimetolewa kwamba Tundu Antipas Lissu alikuwa Nairobi, ambako kupitia taarifa hii ni kwamba wakili wa Tundu Lissu ambaye anafahamika kama Profesa George Wajackoyah akizungumza na National ameeleza kuwa Tundu Lissu ameshafika nchini Kenya na kwamba atahudhuria uzinduzi wa kitabu chake ambao kinafahamika kama Remain in the Shadow: Parliament and Accountability in East Africa utakaofanyika katika hoteli ya Windsor siku ya Ijumaa tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2021. Lakini taarifa hiyo haikuishia hapo, ni kwamba baadaye Chama cha Demokrasia na Maendeleo walikuja kuweka taarifa rasmi katika ukurasa wao wa Twitter ambako waliandika kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu akisalimiana na Mheshimiwa Musalia Mudavadi, makamu wa rais wa zamani wa Kenya na kiongozi wa chama cha Amani National Movement NAC, leo tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2021 walipokutana katika mkutano wa viongozi wa vyama vya siasa vya kidemokrasia ukanda wa Afrika Mashariki ambako ulifanyika Nairobi, Kenya. Katika taarifa hiyo dhahiri shahiri kwamba Tundu Lissu amesharejea East Africa kama ambavyo wameweza kutoa taarifa. Lakini aidha, kwa taarifa nyingine ambayo imetufikia ni kwamba serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan wameruhusu ya kwamba Tundu Antipas Lissu pamoja na wenzake 394 walipwe stahiki zao ambazo wangepaswa kulipwa na bunge, na hii ni baada ya kufanyika kwa uchunguzi na kubainika kwamba Tundu Antipas Lissu pamoja na wenzake wanastahili kwa ajili ya kulipwa stahiki hizo. Inasemekana ya kwamba ni takribani miaka miwili sasa toka stahiki hizo zimezuiwa kuanzia mwaka juzi, ambako katika taarifa iliyotolewa ni iliambatana pamoja na Tundu Antipas Lissu kuvuliwa ubunge na kutokuwa sehemu ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hiyo ilikuwa ni kabla ya uchaguzi. Na ikumbukwe kwamba Tundu Antipas Lissu alikuwa ni mbunge wa jimbo la Singida Mashariki ambalo alilitumikia kwa muda hadi hapo alipojitosa katika kinyang'anyiro cha kugombea urais akikiwakilisha Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambako pia alikosa nafasi yake. Kama hapo Tundu Lissu alipozungumza mwanzo ni kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na vyama vingine vya upinzani vina imani kubwa sana na serikali ya Samia Suluhu Hassan, na tunaona hapa kwa namna ambavyo mambo yameanza. Tundu Antipas Lissu tayari ameshafunguliwa mfereji wa kupata kile ambacho alikuwa anastahili. Aidha, kwa upande mwingine, mama yetu Samia Suluhu Hassan ni mtu ambaye amekuwa akiwazungumzia Chama cha Demokrasia na Maendeleo na vyama vingine vya upinzani kwa ujumla, na kusema ya kwamba bado wanahitaji nafasi kwa ajili ya kukaa na kuja kuzungumza kwa pamoja katika namna ambavyo wataendesha nchi katika mstakabadhi wa kuleta maendeleo wakishirikiana na vyama mbalimbali vya kisiasa. Na hilo swala ndilo ambalo limeibua hisia kwa watu wengi tofauti tofauti, lakini taarifa hii nitaifuatilia kwa kina kuhusiana na wao kulipwa stahiki zao. Ila kwa awali, hii ndio taarifa ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari, na mimi nikaona nikufikishie kama ilivyo, lakini hakikisha unanipa maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uzidi kuwa kwanza kujipatia taarifa mpya na matukio, kwani sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuhabarisha. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakusogezea kile ambacho unapaswa kusogezewa. Na siku ya leo kama nilivyokuambia, taarifa zilizothibitishwa ni kwamba Tundu Antipas Lissu yuko Nairobi na huenda akaja Tanzania kwa ajili ya mwendelezo wa mambo mengine kama ambavyo walisema kwamba wanaweza wakarejea katika nchi ya Tanzania wakikishiwa amani. GM Behind the MSA nimekusogezea hili.
Let's just meet next time. I'm out.